Mzima na tutawatunza wakimbiza mwenge mpaka tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambapo tutaukabidhi Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Morogoro.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kiasi cha fedha kingi kilitumwa kutoka serikali kuu kuja katika halmashauri kwa lengo la kuendelea kuunga mkono maendeleo ya uchumi wa vijana kutoka katika mfuko wa maendeleo ya vijana. Fedha hizo vijana walipewa fedha zile na wakazirejesha katika halmashauri zetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, cha kusikitisha, watendaji wetu katika halmashauri hizo hawajarejesha fedha hizo serikali kuu. Katika mkoa wa Dodoma kuna takriban kiasi cha shilingi milioni 150. Halmashauri zetu zinadaiwa na hazijarejesha mpaka sasa. Na takriban halmashauri zote ndani ya mkoa wa Dodoma bado hazijarejesha fedha hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge wa Uhuru unaagiza halmashauri zote zinazodaiwa kiasi hicho cha fedha cha maendeleo ya vijana kurejesha mapema kabla Mwenge wa Uhuru haujafika ndani ya halmashauri hizo. Na kwa mustakabali wa maendeleo ya mfuko wa vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge wetu wa Uhuru hautakuwa tayari kuondoka katika hizo halmashauri ambazo zinadaiwa kiasi hicho cha fedha na zimeshindwa kurejesha kiasi hicho cha fedha.
Mwenge wa Uhuru ulizinduliwa, mnakumbuka, na Mheshimiwa Dr.
Na Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, viongozi hawa wote kwa heshima wataungana na wewe mwanzo mwisho mpaka kwenye mkesha.
Mpango tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka tarehe 2 mwezi wa 4 mnakumbuka alizindua pale Njombe, lakini mpaka sasa umekwisha kwenda zaidi ya halmashauri 135 kati ya halmashauri 195.
Bahi tumejipanga kisawasawa, lakini kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ndugu yetu Sahili Nyanzabara Rwegayamura, kwenye wilaya yetu ya Bahi utatembelea miradi 6.
Katika miradi ambayo wamekwisha kuitembelea na kuzindua ni miradi zaidi ya 941.
Mradi mmoja kuna miradi ya kuzindua ya kuweka mawe ya msingi, na pia ipo miradi ya kutembelea na kuona shughuli mbalimbali ambazo halmashauri yetu inazifanya.
Katika miradi 941, miradi hii ina thamani ya shilingi bilioni 551 na milioni 700.
Lakini pia miradi hii utakayoitembelea, kiongozi wa mbio za Mwenge, itakuwa na thamani ya bilioni 1 na milioni 600.
Lakini sambamba na hilo, katika miradi hiyo 941 ni miradi 64 ambayo haikuweza kuzinduliwa kwa maana ilikataliwa kutokana na dosari eza za thamani ya fedha, kutokuwa na kutarifu kwenye value for money, au kuwa na changamoto za namna zilivyojengwa kwa maana ya kitaalam kiujenzi, ama imeonekana na dosari za kinyaraka au kutokufuanana kwa takwimu zilivyo kama jinsi ilivyoelekezwa na serikali.
Lakini pia maelekezo uliyoyatoa kuhusu ukamilishaji wa fedha za mfuko wa vijana tumeshakamilisha, na tunahakikishia kwamba kabla hujaondoka Bahi tutakukabidhi risiti za malipo kama kielelezo kuhakikisha kwamba tumekamilisha malipo yote. Lakini pia kiongozi wa unavyofahamu, tumejipanga kwa maandalizi ya sensa, na ujumbe wa sensa mwaka huu kama unavyosema, tumejiandaa kuhesabiwa, na ndio maana hapa kwenye uwanja yapo pia makundi maalumu, wapo watoto ambao pia nao wamejiandaa kuhesabiwa ili haki zao ziweze kutekelezwa vizuri ndani ya wilaya yetu.
Mwenge wa Uhuru umekwisha kufanya pia kukusanya fedha ambazo zilitolewa kwa mfuko wa maendeleo ya vijana katika halmashauri zote. Mpaka sasa wamekwisha kusanya zaidi ya bilioni 847.6. Lengo ni kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinaenda kwa ajili ya wakina mama, lakini pia vijana na watu wenye ulemavu, na hasa zile zinazotoka ofisi ya Waziri Mkuu, ziweze kuingia katika mfuko, ziwe revolving fund, ziwasaidie vijana walio wengi zaidi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge, baada ya taarifa hiyo fupi ya miradi pamoja na viongozi ambao umeambatana nao, sasa mimi mkuu wa wilaya ya Bahi pamoja na itifaki yangu yote tuko tayari kukimbiza Mwenge wa Uhuru ndani ya halmashauri ya Bahi.
Mnafahamu mapenzi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa vijana. Wakati wote ameendelea kutoa fedha, lakini pia kuhakikisha vijana anawajengea uchumi walio katika elimu. Ametoa elimu bila malipo kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari kidato cha 6.
Karibu sana, kazi iendelee.
Lakini sambamba na hilo ameendelea kutoa fedha kwenye bodi ya mikopo kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 570. Kwa hiyo vijana wote anawaangalia walio kwenye kilimo. Wizara ya Kilimo imeongezewa fedha zaidi ya sasa ina takriban milioni 900 mpaka trilioni 1 ambazo zitawasaidia. Kwa hiyo kundi hili la vijana ndio kundi lenye hamasa, lenye nguvu kazi katika taifa na ujenzi wa uchumi jumuishi. Ndio maana fedha zile Mwenge wa Uhuru umeendelea kuzikusanya pia kuweza kuhakikisha zinakuja kuwasaidia vijana walio wengi zaidi na kuweza kuendelea kutoa mikopo kwenye halmashauri sambamba na kuwezesha katika mitaji na kutoa elimu na mafunzo ya ujuzi na stadi za kazi.
Ndugu kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, kuhusu mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kigezo cha 10% mwaka 2020 na 21 2022. Halmashauri ya mkoa wa Dodoma zilipanga kutoa mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu inayotokana na 10% ya mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 2,842,226,761.
Hadi mwezi Juni 2022, halmashauri zote 8 zilikuwa zimepeleka kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 500 laki nane kumi na moja milioni na mia mbili tisini na mbili sawa na asilimia 99 ya lengo. Aidha, halmashauri ya Bahi pekee ndiyo iliweza kutoa fedha zote zilizopaswa kutolewa kama asilimia 10 ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tuwapigie makofi. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa mkoa wetu tumetenga ardhi ya ekari 22.5 elfu kwa ajili ya kuweka mashamba makubwa ya umwagiliaji kwa vijana kwenye halmashauri ya Bahi na Chamwino. Sisi viongozi, watendaji na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma tutawapatia ushirikiano mkubwa ili mfanikishe kazi yenu kubwa ya kizalendo ambayo taifa limewaamini na kuwapa kazi hiyo. Na nikuhakikishie zile halmashauri ambazo tumetangaziwa hapa zinadaiwa milioni 150 nitasimamia tangu leo, na nitoe wito kila halmashauri ijitume yenyewe kuanzia baada ya kukabidhi mwenge kwa wilaya. Tunaanza kufuatilia kila halmashauri. Wakurugenzi, ingizeni fedha hizo kwenye account ili kabla hawajamaliza katika mkoa wa Dodoma, kila halmashauri hiyo imeshamaliza kukabidhi fedha hizo.